Ilikuwa ni Aprili 8 mwaka 2025, majira ya saa 7:15 hivi mchana, alisimama mama mmoja tu, na sura hii unayoiona ndiye mama aliyesimama kwa huzuni mno, akimwangalia waziri na kusema yafuatayo.
Mimi naitwa Anna Leonard Mtuveta, ni mjane. Nina shamba langu ambalo mume alipofariki hata siku 40 hazijaisha akapewa mkubwa.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Pole na majukumu.
Asante, nashukuru Mungu.
Nilikutana na wewe mara ya mwisho kwa mkuu wa mkoa.
Sawa.
Pale kijana wako akitoa machozi sana.
Ni kweli.
Pale ilikuwa ni tafrani. Siku ile ulikuwa unaonekana kama unaumwa.
Siku ile
au ilikuwa ni wasiwasi?
Nilikuwa najisikia mafua alikuwa amenibana, lakini pia wasiwasi. Lakini nilijitia moyo, Mungu yuko pamoja na mimi.
Nini kilikusukuma ukaenda siku ya mkutano ule wa uzinduzi wa msaada wa kisheria wa Mama Samia?
Kilichonisukuma, kuna wanangu wanapenda kusikiliza sana redio. Kwa hiyo siku hiyo wakasikia habari hiyo kuwa waziri wa katiba na sheria anakuja. Kwa hiyo akanipigia simu, ilikuwa ni jioni siku ya Sabato, ndio nilikuwa natoka kanisani. Wakaniambia, mama, Jumatatu twende Tangamano, kuna kitu kama hiki. Basi nikawasikiliza, tukaenda pale, tukaanza kuingia kibanda cha ardhi. Tulivyoingia pale tukaambiwa hapa hapakufai, nenda pale kwa wanasheria wale, tukaelekezwa kibanda kile kingine cha wanasheria. Basi akaja mwanasheria mmoja ametumwa na waziri kuwa achague watu watano ambao watakaoongea mbele ya waziri. Kwa hiyo na mimi nikamshukuru Mungu nikawa mmoja wapo, lakini nilikuwa na wasiwasi. Nikaanza kusema sasa, huyu aliyenidhulumu ardhi yangu ni mkubwa, nitaongeaje? Lakini mwanasheria nashukuru alinitia moyo, akaniambia, mama, haki yako inatakiwa uongee ukweli, kama ni ukweli utadhihirika mbele za watu.
Dada Ana, mume wako alifariki lini?
2018.
2018. Shamba liko wapi?
Shamba liko Magunduro.
Magunduro lina ukubwa gani?
Eka 40.
Eka 40. Haya, unasema amepewa mtu mkubwa.
Kila ninayemwambia nisaidie wanaona huyu ni mkubwa hatumwezi. Kwa hiyo mimi nikasema